Hii madhabahu unaona tukibomoa hapa inabomolewa sababu ya kuacha Jehova na kuchukua tamaa za dunia. Tamaa za duniani ni mbaya sana. Afadhali kupendwa na Jehova. Tukipendwa na Mungu mambo yote inakuwa mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri na mema. Hii ni kama kweli wewe ndio Ngai watobora. Ukipendwa na Mungu umetoboa. Haleluya. Ukipendwa na Mungu umetoboa. Hata watu ukipendwa na Mungu watu watakupenda tu, lakini sio wote. Haleluya. Kuna wenye watachomwa na wema unaongea kama mimi na maana unaongea najua inachomanga na ni kazi yangu hiyo. Inachoma kabisa na sio tu hapa Mwihoko, kona zote. Ikiharibu kiangamiza. Haleluya. Hiyo ndio kazi nimeitiwa na Jehova. Tukiwa wa Mungu tukae tukiwa tumenyenyekea, jua kwamba afadhali pande ya Jehova ili dia. Hura Ngai makofi mega. Niĩ nĩndamwĩrire ũũ na nĩndamwĩrire ũũ na nitaongea hapa na lugha, hapa nitaongea na lugha zote. Ndamwĩrire mwamu wako tu. Hata yenye walikuwa hapa Thursday niliwaambia hivi. Lazaro alipokuwa mgonjwa, Yesu akatumaniwa. Alisema aje? Hiyo sio ugonjwa ya kumuua, ni ya kutukuza Mungu. Imagine Yesu alisema hiyo maneno, Lazaro alikufaga. Yesu alisema ugonjwa sio ya kumuua, lakini Lazaro finally alikufaga. Alikutwa kaburini akafufuliwa kwa kaburini. Nikawaambia hivi, mambo Mungu anasema, mambo Mungu kuna wakati alisema tutaenda kwa television na tutaenda kwa redio. Hiyo sio mambo ilikuwa ya mzaha. Kudumu hewani venye tuko hewani, setani sio kitu anafurahiaga kanisa ikifanya. Setani ukisikia kanisa inaenda kwa redio, kwa televisheni, niwe nyitirire cuma wega wende kana ndwende. Mamu wako tu ni kujishikilia. Sinasikia kuna vita imekuwa hewani. Unadhani ni ya nini? Ni ile roho ilikuwa inajua ya kwamba ama imekuwa ikijua ya kwamba kuna mahali tunaelekea, lakini imeshindwa kutoka leo. In the name of Kana we hapa kuna familia nilienda kwao nikaona tuko kwa television. Wapi hiyo familia? Wapi kwa kina udada. Ukitaka kuona hii kanisa kwa television uende kwa kina udada. Huyu. Ni Waliam, I think Waliam pia kwako unatuona kwa kuna kitu TV na nuri yangwa. Sasa unaona hii kanisa kwa television. Kwao inaonekanaga na unajua kwa TV ni kubwa sana, iko mahali. Imewekwa chini. Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry kwao wanaionaga ina television. Haleluya. Na ni wengi sana. Sasa hii tuko na viewers kwa YouTube elfu mamia, sikwambii 10,000. Hundreds of thousands. Tunaonekana mbali. Unadhani ni mara yote inapenda inafurahi tukiwa pale? Rĩu nĩgetha roho ũcio wonie Njoroge ta kũhotwo ũiyaga we. Nilikwambia we ni kifaranga jihadhari. Tena uliiva ni kujihadhari sana. Kuna wakati niliambia maevangelist wangu mnaweza enda mbali mpaka mkahubiri nje ya nchi, lakini maevangelist mitihani yao ni inakaa wana wana. Mkikosa kupita sauli yenu. Evangelist anaambia kakitu kanakaa wana wana na kakitu anafinyiriwa akifanya. Nĩ wandĩkwo wĩra na ũkarĩhwo raithi we ũkaigua nĩ ũrĩhĩtwo raithi biũ. Ũkageria kuga ongererwo mũcara ndũrongererwo. Kanjia kuga ndũkwenda wĩra ũcio. Na nĩ kĩgerio wĩra wa nakũu nja ũigino na ndũgathiĩ. No wa kanitha. Wa kanitha ati wewe ni evangelist. Wa evangelist lazima apitiziwe mitihani migumu. Na sio Njoroge, ni Mungu anafanyaka hiyo kazi. Hebu mwambie afanye hivi ndio upuuze uanze madharau. Jana niliambia watu hivi, dereva mwenye ambaye dereva anaweza kuwa na nisadia wenyewe aende siku fulani siku fulani Meru ama Hoya alipishe bei kali. Alafu nadhani mwenyewe hajui alienda squad. Mwenyewe apate mtu wa kumwambia gari yako iko Meru. Na imeenda squad ya hii pesa. Kwa hivyo mwenye gari anajua anafaa kuletewa 25,000. Dereva alete 15,000. Dereva atamuuliza aki mmeshida area yetu, tumeshida Nairobi Thika. Na mtu anajulikana ameshida Meru. Wakiagi wakiupare, dereva ule ashike funguo amwambie hata wewe unaweza endesha. Yule dereva amefanya nini? Amejirani mwenyewe. Tayari neighbor tunaenda mbali. Msalimie mwambie tunaenda mbali sana sababu ya Mungu. There is God in here. Na nimewaambia my evangelist, na nyinyi mtaenda mbali. Mtihani ni ile inakaa wana wana. Wana. Yani wana ni gukia ndoro fulani. Nigetha wone to tekwenda kuhakwo ndoro uigue ndi mugima muno Ni hiyo. Babu utaenda nchi zingine ulete watu wako na viwete, mukimwi, wako na vidonda. Hizo vidonda utakubali kushika? Lazima ushike. Ukisigusa hivi watu wapone. Haleluya.
Mungu amesema amesaini tena mambo ya kwenda kwa televisheni na kwenda kwa redio. Shetani amekuwa hajafurahia na hiyo mambo, lakini Mungu anasema leo hiyo vita yote imekuwa hewani, imefika mwi. Nimekuwa hiyo maro inarushangwa inataki washirika, ndio mchungaji kama mimi niogope. Niĩ ndingĩtigĩra, nĩ kũrĩ Ngai hoyaga akaigua. Leo sio tunaenda mbali, msalimie mwambie tunaenda mbali. Ha, msalimie mwambie five tunaenda mbali. In the name of hii msukosuko wote umekuwa ukiona ni sababu ya hiyo. Sio sababu nyingine, hakuna mtu ameasi. Ni roho mbaya imekuwa ikiuliza television. Ni sababu tuko kwa YouTube na kwa ma TV yenye iko na YouTube. Finally hata TV yetu tutapata. Tena sio tukagia itu. Mwambie hiyo ni bahati yetu tutapata siku moja. Kuna wakati utaenda kwa television unapoangalia zingine unakuta haya Emmanuel Breakthrough na uombe jina ita wewe wakaro. Na maero na muombe hiyo jina inafaa kuitwa aje kwa television ukigugu ama ukiangalia unakuta jina gani. Haleluya. Hiyo jina muombe mpaka Mungu apea. Eh Jehova. Eh. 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 Niguo Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpaka nje ya nchi lazima tutaenda. Hilo sio kitu tulija wa bũrũri ũyũ. Mpaka nje ya nchi Mungu amesaini kuenda. Pigieni Yesu makofi mema. Siku moja kuna kwenda Ethiopia, Tanzania, America, Australia, Germany. There is God in here. Mimi kuna Mungu alisema nitaenda na ndege, nitaenda na ndege. Na ndege haisa ndege wabu. Yeah. I will climb, inaitwa kuclimb, inaitwa climbing an aeroplane. Na no ngamwĩra ngĩthiĩ. Ndĩmwĩre heading to a revival in Germany. Najua Germany no Kiswahili, Germany no other language apart from English. Tell your neighbor, train yourself that language. English is good, train yourself area. Hallelujah. Mamoni. Eni. Na ukiingia kwa TV ya Emmanuel ama ingine nakwambia nitakuwa kwa television in Germany. Myself here kamundu kaumĩte ona hau kanyoni handũ he kamũbutiti keo. Kagetagwo ngũrwe-inĩ. Getagwo atĩa kamũbutiti kau? Handũ tangĩcia no aume mũndũ athiĩ Germany. I will go to Germany, Australia, where? Wakaro. Oh, ndĩraira ndege na ndĩmĩhũre honi. Ndikane hũra honi nyamũ ĩyo. Inapigaga honi ni abi ikifika hapo ile ya Githurai. Haleluya. Hiyo ndio mambo natamani kwenda kuhubiria wazungu na wathiome huko. Wathio, wanajua wazungu wanasadioma vizuri sana pia. Yaani na hivyo wanakuwaga wameumbwa vizuri. Ng'ing'io kangu. Na tugathiĩ nake ndaendetie gũtaũra cia thũngũ. To bea wajazwe na roho ngiu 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 ngiu. Eni yo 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 yo. Na ni wazungu ni wazungu. Leo hata ma wa Germany wa hoya itatafsiriwa. Eh Jehova. Eh. Eh. Eh, Bwana asifiwe. Wewe kio yako imekuwa na giza, giza imeondolewa, pokea mwangaza wa ajabu. Eh Jehova. Eh. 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe umekuwa ukikimbizwa na roho yote ile ya kufanya usiende mbali, tayari hiyo roho Mungu ameondoa. Spiritually kwa boma yako, kwa kazi, kwa kibarua yako, hiyo roho Mungu ameiondoa. Eh Jehova. Eh. Eh. Eh, okiridia. Okay master. Hallelujah. There is God in here. Kuna magari Mungu amesaidi kwa hii shina, si upokee gari yako siku moja. Spiritually umeipokea, sasa uifanyie kazi physically na practically. Eh Jehova. Eh. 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 Eh, kuna pesa Mungu ameachilia. Wewe uko na kadeni mahali kamekusumbua, si upokee pesa ya kulipa deni. The name of Jehova. Eh. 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 Kuna watu wako wanalala usiku wengine, kuna watu wamekuwa hawalali usiku. Mambo ya kusumbua na roho inakaa manyoka na majini. Hiyo maro tayari Mungu ameondoa. Eh. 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 Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kupitia siku ya leo. Bwana asifiwe. Mungu amesema ya kwamba amesaini maploti za watu. Siupigie Mungu makofi mazuri. Ni kweli ya Nairobi nakwambia kuna kila kitu yako. Hata kama utanunua shamba ingine na hapo ika fulani imeenda mpaka kwa mto, Mungu amesaini ploti yako na roho. The name of Jesus. Eh Jehova. Eh. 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 Bwana asifiwe. Wale wanapanga na wanasema hakuna mahali unaenda maishani, Ngai gani ugutobora. Wewe unaenda mbali, there is God in heaven. Hey Jehova. Eh. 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 Eh, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesaini wa mama kuongezea watoto. Au mutige hura makofi.
Kuna Mungu anasema kuna boma zinaonekana zinahitaji kuongeza watoto. Si upokee mtoto, unahitaji mtoto. In the name of Jesus. Eti Ngai wakiuga. Watoto ni bara. Jehova. Na nyinyi watu nimekuwa nikiwakanya. Taigwe rĩu. Jehova ninapata wengine wakurange nini? Wakunywange nini? Waendee na maisha namna gani? Ciana cioka ciũkaga na kila kitu. Watoto ni Mungu hupea. Hiyo mawazo uko nayo na kushindwa. Wewe na tuwele kana kamwe no makirei. Mawazo mingi. Mungu yeye amesema ameachilia baraka ya watoto. Jehova. Okay. Pigieni Yesu, okay, Lidia. Pigieni Yesu makofi mema ya ajabu. Pigieni makofi mema Yesu na ya ajabu. Barikiwa sana Joshua. Joshua barikiwa.